Serikali ya Tanzania na Israeli tuna ushirikiano wa pamoja katika ukuzaji ujuzi kwa vijana wetu kwenye sekta ya kilimo. Kwa hiyo tangia mwaka 2019 tumekuwa tukipeleka vijana wa Tanzania nje ya nchi kwa ajili ya kupata mafunzo ya kilimo nchini Israeli. Na kikubwa ambacho wanakwenda nacho kule, wanakuwa na mafunzo ya darasani lakini pia wanafanya mafunzo ya vitendo. Kwa hiyo muda mchache wanakuwa darasani wanapata nadharia, lakini baada ya hapo wanaingia kwenye mashamba wanafanya kwa vitendo. Na muda huu ambao wanakuwa kule ni fursa nzuri kwao, kwa vijana wetu wanapata mafunzo ya utaalamu wa kisasa, lakini pia muda wanaokuwa kule wanakuwa wanafanya kazi, wanalipwa. Kwa hiyo na tunawasihi vijana wetu pamoja na elimu wanayoipata, wakiweza kutumia fursa walioipata ya kipato, mtu akirudi huku, matarajio yetu ni kwamba vijana wakirudi waweze kujiajiri kwenye sekta ya kilimo. Mtajua serikali sasa hivi chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Kilimo tuna mradi wetu wa BBT, Building Better Tomorrow. Kwa maana hiyo hawa vijana tunawa encourage wakirudi wawe role model kwa ujuzi walioupata waweze kujiajiri kwenye sekta ya kilimo, lakini pia waweze kuajiriwa kwa kirahisi. Na kwa mwaka huu takriban tutapeleka vijana 260, wanawake na kwa wanaume wote kwa pamoja. Kwa hiyo nadhani ni jitihada kubwa, na hii fursa haikupatikana hivi hivi, ni jitihada ya viongozi wetu hali ya juu, Mheshimiwa Rais na Waziri Mkuu wa Israeli wamekuwa wakiongea swala hii kwa ajili ya kujenga uwezo wa vijana wetu kwenye sekta ya kilimo.
Mimi ninaitwa Profesa Nelson Boniface, ni kaimu naibu makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, anayeshughulikia mambo ya utafiti. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika jitihada zake za kushirikiana na serikali katika masuala ya kilimo, na sisi tunayo ndaki ya kilimo na tunashiriki katika huu mradi wa BBT. Fursa hizi zinazotolewa na mradi wa BBT ambayo ni mafunzo kwa vitendo yako sawasawa na matakwa ya serikali, ambapo tunataka vijana wetu wapate umahiri pale wanapokuwa wamejifunza darasani na waweze kutumia maarifa yao katika kuzalisha. Sasa katika mradi wa kilimo hii ni fursa kubwa sana. Kwa mfano katika chuo chetu tunao vijana takriban 1070 ambao wanasoma masomo ya kilimo. Sasa katika ushiriki wetu vijana wakienda kule kwenye mafunzo kwa vitendo, wakirudi hapa tunategemea watakuwa na teknolojia ambazo zitakuwa ni za kisasa na wataweza kujiajiri na wataweza kuajiriwa vizuri na kuleta usalama wa chakula katika nchi yetu. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana kwa vijana, sio wa University of Dar es Salaam peke yake, wote wanaosoma kilimo University of Dar es Salaam na chuo cha kilimo cha Morogoro.
Hamisi Hamisi Seif ni rais wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Napenda kushukuru serikali kwa kuona kwamba iko haja ya kuwekeza na kuthamini vijana kwa kuwawezesha kupitia mradi huu ambao vijana wengi zaidi ya mamia ya vijana watakwenda nchini Israel kwenda kujifunza kupata uzoefu wa kilimo. Hii ni fursa lakini pia ni advantage kwa vijana ambapo vijana wataweza kupata ujuzi ambao utawasaidia kwanza kujiajiri lakini pia kuwa na mazingira mazuri ya kuajirika. Kwa hiyo na kuongeza percentage kubwa ya vijana ambao wanaweza kuwa nguvu kazi katika taifa hili na kupunguza namba ya vijana ambao sio wafanyakazi katika nchi yetu. Kwa hiyo ni advantage kwetu vijana, tutaendelea kuwa kama sehemu ya huduma ya taifa letu.
Majina naitwa Bogasti Faustin Mbeya, natokea Chuo cha Kilimo na Mifugo Tanzania Research and Development Institute Trust Dodoma. Mimi ni mmoja mnufaika wa hii program ya ICAT ya kwenda kupata mafunzo Israel. Kikweli kwa upande wangu nimefarijika sana kupata hii nafasi, maana kiukweli tulikuwa vijana wengi tulikuwa tunagombania nafasi, lakini nimebahatika kuipata nafasi. Naamini nikienda Israel nitaenda kujifunza mambo mbalimbali ambayo yapo Israel. Tunaamini kwamba nchini Israel ni nchi pekee ambayo inayohusiana na masuala ya kilimo na teknolojia ya kisasa zaidi. Naamini nikitoka kule Israel nitakuja na teknolojia mpya ambayo ya kutoka Israeli, nitakuja nchini na kuelimisha jamii ambao bado tunatumia kilimo cha loko. Naamini sisi kama vijana tutajifunza vitu mbalimbali kule nchini Israel, na tukifika hapa tuweze kuwapa kile ambacho tumekipata nchini Israel na kuwazalishia kwa vijana ambao walibaki nchini na kuweza kuwafanikishia malengo yao katika masuala ya kilimo.
Kwa majina naitwa Angel Goodluck Sarakikya, ni mhitimu wa chuo cha Kilacha Kilimo na Mifugo. Nimechukua kozi ya Animal Health and Production. Mimi pia nafurahi kupata nafasi hii ya kwenda kujifunza kwa vitendo zaidi katika nchi ya Israeli. Pia nashukuru uongozi wa chuo kwa kunipa nafasi hii na kuniamini, na pia nashukuru serikali yangu ya Tanzania kwa kunipa nafasi hii na kuniamini. Mimi nafurahi kupata nafasi hii na pia natamani ninapoenda nikapate kujifunza skills mbalimbali na knowledge ambazo nazitumia wenzetu katika sekta ya kilimo pamoja na mifugo. Wenzetu wametangulia mbele kidogo kwenye maendeleo ya upande wa kilimo na mifugo, japokuwa hali ya hewa ya kwao haiwasapoti, wako ni sehemu ya jangwa, lakini pia wanapambana hivyo hivyo. Sisi Tanzania tumebarikiwa, tuna maji, tuna ardhi nzuri ambayo ina nutrient, ina rutuba, tunaweza tukaitumia vizuri.